Sifu Yesu Kristu. Kwa majina anaitwa Remigius Tryphon, na natamani leo tushirikisha kitu kimoja ni kwa habari ya madhara ya dhambi zisizoungamwa. Dhambi zote zinasamehewa isipokuwa dhambi moja tu ya kumkufuru Roho Mtakatifu, kwa kadri ya Injili ya Marko sura 3 mstari wa 28 hadi 29, ambapo maandiko matakatifu anasema dhambi zote watasamehewa wanadamu na kufuru zao zote watakazokufuru, lakini atakayemkufuru Roho Mtakatifu hana msamaha hata milele. Kwa hiyo dhambi zinasamehewa, na tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe. Kwa hiyo dhambi katika maisha ya mwanadamu haiepukiki, japo kwa kadri mwanadamu anapozidi kukua kiroho, uhusiano wake na Mungu unaongezeka, basi unakuta kiwango cha dhambi kinapungua na anaweza akafikia kabisa katika kiwango ambacho yupo connected na Mungu kwa kiwango kikubwa, na mazingira ya dhambi kwake yakawa ni historia. Au madhara ya kwanza ambayo tunapata kutokana na dhambi sio ungamwa, cha kwanza kabisa, dhambi inavunja uhusiano kati ya mwanadamu na Mungu. Ukikoka angalia kitu ambacho kilifanya wazazi wetu waweze kuondoka Edeni ni kwa sababu ya dhambi ambazo waliweza kuzitenda. Masharti waliokuwa wamepewa kwamba wasile tunda la mti wa katikati, kwa hiyo wao hawakulizingatia. Na kikubwa Mungu anachokifanya kwamba Mungu yeye alimwachia mwanadamu uhuru wa kutawala katika dunia na kadhalika. Kwa hiyo engagement ya mwanadamu kuhusu kutawala na kadhalika aliachiwa yeye. Kwa hiyo Mungu huwa anatoa tu maelekezo kwamba 1, 2, 3, hiki kifuatwe, hiki kisifuatwe, alafu baada ya hapo yeye anabaki pembeni kuangalia, je, mwanadamu hicho kitu anakifuata au la. Kwa hiyo walipewa uhuru wa kula matunda yote, lakini dhambi walioitenda ndiyo iliyowafanya wakajitenga mbali na Mungu. Kwa hiyo ilipelekea wakafukuzwa katika bustani ya Eden. Lakini ni kitu gani kilichowafukuza? Ni kwa sababu ukiangalia katika ile bustani ya Eden haikuonekana toba kwamba wanaomba Mungu aweze kuwasamehe, kwa sababu Mungu anasema katika Zaburi 86 aya 5 kwamba tazama Bwana wewe u mwema hata umekuwa tayari kusamehe. Kwa hiyo haikuonekana toba katika bustani ya Eden. Kilichokuwa kinaonekana ni wanarushiana tu mpira. Ukiangalia Mungu alipokuja akamwambia Adamu, uko wapi? Adamu akasema nimejificha kwa sababu ni uchi. Akaulizwa kwa nini unasema niko uchi? Akasema Mungu akamuuliza kwamba umekula tunda ambalo nilikukataza usile. Adamu akasema mwanamke uliyenipa. Kwa hiyo unaona Adamu anaulizwa, lakini anasukuma mpira upande wa pili. Anauliza Hawa umefanya nini? Hawa naye anasema nyoka alinidanganya. Kwa hiyo mwisho wa siku haikuonekana toba. Lakini pia hata wakati Mungu anaanza kutoa adhabu kwa jinsi alivyokuwa na huruma, hakuanza kumwadhibu mwanadamu, akaanza kumwadhibu nyoka. Sasa nyoka akalaniwa, lakini wanadamu Adamu na Hawa bado wanaona vile, lakini haikuonekana toba. Ndiyo maana wakatengwa katika bustani ya Eden, Mungu akaweza kuwafukuza. Lakini sababu kubwa ni kwamba haikuonekana toba ambayo ilikuwa ya kumshawishi Mungu ili aweze kuwahurumia. Kwa hiyo wakaondoka kwa sababu toba haikuwepo. Madhara ya pili ni kwamba dhambi inakufanya uonekane uchi kiroho mbele za Mungu. Hii ukiangalia baada ya kula tunda, ukisoma Mwanzo 3 sura 7, Biblia inasema kwamba baada ya kula ile tunda wakafumbuliwa macho, wakajiona wako uchi. Sasa maana ya kuonekana kwamba wako uchi, that means ni kwamba unapotenda dhambi kuna vazi fulani la utukufu linaondoka katika maisha yako. Ndio maana unakuta mtu akishatenda dhambi kuna hali fulani ya ujasiri anaikosa, anahisi kama yuko mpweke, kwa sababu kuna hali fulani ya utukufu ambayo imeondoka pale, ambayo katika hali ya kawaida mwanadamu anaweza akaihisi kabisa baada ya kutenda dhambi kwamba anaweza kujiona kwamba sasa hivi labda sio kama wa kawaida. Muda mwingine anajihisi kama hana nguo na kadhalika. Hata muda mwingine anaweza akata akiwa anatembea na anaanza mwenyewe kujihukumu, hivi watu wanaoniona na dhambi ambayo nimeitenda wanaweza kanichukuliaje? Kwa ni kitu ambacho kinatokea. Kwa dhambi inachokifanya inamfanya mwanadamu aweze kuonekana mbele za Mungu yuko uchi. Kwa hiyo ukiangalia vizuri sana, ndio maana Daudi ukisoma katika Zaburi ya 51 aya 12 akasema, Bwana unirejeshe neema ya wokovu, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Maanake kuna hali fulani baada ya kutenda dhambi alihisi ndani yake imeondoka. Kwa hiyo mbele za Mungu ukitenda dhambi afu hujaiungama, mbele za Mungu unaonekana uko uchi, kwa sababu lile vazi la utukufu ambalo Mungu anakuwa anakufunika na kuonekana kama mwana wake unakuwa umepoteza. Lakini pia hili unaweza ukaliangalia vizuri sana hata ukisoma Injili ya Luka sura 15 inayoelezea kwa habari ya mwana mpotevu.
Utaona kwamba baada ya mwana mpotevu kurudi na kukiri kwa babake, kitu cha kwanza babake alichokionyesha kwamba avalishwe vazi zuri. Maanake baada ya kuvalishwa vazi, maanake amefanya toba, amerudi kwa Mungu. Sasa anapofanya toba na kurudi mbele za Mungu, maanake kuna vazi jipya inabidi avalishwe kwamba tayari amerudi katika kundi la Mungu. Maanake mtu akifanya toba tayari kuna vazi la utukufu ambalo anapewa. Ndio maana hata mwanadamu akishaungama dhambi huwa kuna hali fulani ya amani anakuwa ameipata. Kwa hiyo ni kitu cha msingi sana kwamba dhambi inamfanya mwanadamu kama hajaiungama awe uchi mbele za Mungu. Kwa hiyo ni hatari kubwa sana mwana wa Mungu kuonekana una mavazi katika ulimwengu wa mwili lakini kiroho uko uchi, kwa sababu ukishabaki uchi manake umempa nguvu shetani kwa ajili ya kwanza kukushambulia. Lakini madhara ya tatu, dhambi unayoitenda kama hujaiungama hupelekea dhambi kubwa zaidi ya ile dhambi ambayo ulikuwa umeitenda awali. Kwa ukiangalia kwa kiwango kikubwa sana, hii unaweza ukaona kwa habari ya Samueli wa pili sura ya 11. Ukiangalia habari ya Daudi baada ya kutenda dhambi kwa kuzini na mke wa Uria, baada ya kugundua kwamba ametenda dhambi, baada ya kurudi chini aanze kuomba toba, akaingia ndani zaidi. Sasa dhambi ika extend mpaka kufikia wakati ambapo anawaza zaidi sasa katika kuhakikisha anamuua Uria. Kwa hiyo unaweza ukaona madhara ya dhambi ambayo unaitenda inapokuwa ni ndogo, kama haujaiungama utajikuta umetenda dhambi kubwa kuliko ile dhambi ambayo umeitenda mwanzo. Na hili ndio imekuwa changamoto kubwa sana. Unaweza ukakuta labda dada kwa bahati mbaya akajikuta amepata mimba, lakini hajarudi chini mbele za Mungu na kuomba toba na msamaha. Kwa hiyo dhambi sasa, baada dhambi inaendelea ndani, inamtafuna, inamhukumu, inamrudisha nyuma. Sasa anafika mbali zaidi na kufanya maamuzi ya kuitoa mimba. Sasa kutoka kwenye dhambi ya uzinzi sasa ameingia katika dhambi ya uuaji. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi dhambi ambayo mtu anaitenda asipoiungama inapelekea dhambi kubwa zaidi kuliko ile ya mwanzo ambayo ameitenda. Kwa hiyo kuna hatari kubwa sana ya kutenda dhambi halafu usiungame, kwa sababu madhara yake unatengeneza dhambi iliyo kubwa zaidi kuliko hiyo ambayo umeitenda sasa. Madhara mengine nne ni kwa habari ya dhambi unayoitenda ambayo haujaiungama hupelekea madhara sio kwako tu, bali hata kizazi kinachofuata. Ukiangalia ukisoma Mwanzo sura ya 17, Mungu alipokuwa anafunga agano na Abraham alimwambia kwamba utabarikiwa wewe na kizazi chako na hadi mtumwa wa nyumbani mwako. Kwa dhambi unayoitenda usipoiungama inatembea mpaka kwenye kizazi cha nne. Kwa mfano, ukisoma Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7 inasema wazazi wetu walitenda dhambi na wao hawako, na sisi tumechukua maovu yao. Kwa ni kitu ambacho unakuta kinatokea. Ukiangalia habari ya Daudi alipotenda dhambi, Daudi alipotenda dhambi alifanya toba. Ukisoma Zaburi yote 51 anaelezea kwa habari ya toba ambayo anamuelezea Mungu sasa baada ya Samueli kwenda kumwambia kwamba umetenda dhambi na Mungu na Nathani. Sasa Mungu baada ya kupata ule ujumbe akarudi chini kwenda kulia, lakini ukiangalia ile toba alikuwa anafanya, akafanya toba ile akasafishwa, lakini adhabu ikaenda kutembea hadi kwa mwanaye, na ile dhambi ilikuwa mbaya zaidi kwa sababu ilifikia sehemu mwanaye akaanza kuzini na mtoto wa shangazi. Kwa ni adhabu kubwa sana au madhara ambayo yanatokea. Kwa tunapotenda dhambi ni muhimu sana kurudi chini mbele za Mungu na kuungama, sio tu kwa ajili yetu sisi, bali hata kwa ajili ya kuungama kwa habari ya kizazi, kwa sababu dhambi ambazo tunazitenda sisi zinaenda mpaka kwa kizazi cha nne. Maombolezo 5:7 imeelezea vizuri kwamba kumbe kuna wakati muda mwingine tunatenda dhambi, hatimaye tunajikuta tupo katika madhara kwa sababu ya dhambi ambazo aidha walitenda wazazi wetu na dhambi ambazo tumezitenda sisi zinaenda kukitesa kizazi kingine. Kwa kuna umuhimu mkubwa sana wa kufanya toba, sio tu kwa ajili ya dhambi ambazo tumezitenda sisi, bali kwenda kwa undani zaidi katika kufanya toba na hatimaye ili kizazi chetu na chenyewe kisije kikapata madhara kwa sababu ya hizo dhambi ambazo tumezitenda. Ndio maana hata ukiangalia vizuri sana kwa habari ya Adamu na Hawa baada ya kutenda dhambi, uliangalia wakati Mungu anauliza, angalia majibu ambayo alikuwa anamjibu. Sasa yale majibu ndo yale yakatembea mpaka kwa kizazi chake, ambapo uliangalia Kaini jinsi alivyokuwa anamjibu Mungu. Mungu alipomuuliza, ukisoma ile Mwanzo sura 4 mstari wa 8 pale, Mungu alipokuwa anamuuliza Abeli ndugu yako yuko wapi? Kaini akawa anasema mimi nimekuwa mlinzi wa ndugu yangu. Ni majibu yale yale kama yale ambayo Mungu anatoa, majibu yale yale ambayo alikuwa anatoa Adamu na Hawa wakati wanaulizwa na Mungu, majibu ambayo katika hali ya kawaida sio majibu ambayo ni ya busara, lakini ni dhambi ambayo wazazi walianza mfumo wa kujibu katika hali hiyo. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukakuta kwamba muda mwingine dhambi hizi unaweza ukakuta katika jamii ambayo Huyu anavyojibu ni sawasawa na jinsi anavyojibu alivyokuwa anajibu baba yake, alivyokuwa anajibu wazazi wake. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana cha msingi, mwana wa Mungu, natamani tupate kujifunza na hatimaye tukapate kwenda kuungama dhambi ambazo tunazitenda. Mungu ni mwaminifu sana, haijalishi umetenda dhambi ya kiwango gani, lakini kumbuka tu kumkufuru Mtakatifu ni dhambi ambayo haisamehewi. Kwa hiyo tuendelee kumwomba Mungu sana pale ambapo tunatenda dhambi, tukapate kuomba Mungu atusafishe, kwa sababu madhara yake ni makubwa sana, na siku zote dhambi inampa nguvu shetani juu ya mwanadamu. A sin gives a power to a Satan of a human being. Kwa hiyo ni muhimu sana kufanya toba pale ambapo tunatenda dhambi, ili muda mwingine Mungu huwa kuna wakati, sababu nyingine ni kwamba madhara mengine ni kwamba hata unapoomba ukiwa una dhambi haujaungama, Mungu hawezi kukusikiliza. Hiyo unaweza ukaipata katika Isaya 59 mstari wa kwanza hadi wa pili, kwamba mkono wangu si mfupi kiasi kwamba siweze kuwagusa, wala sikio langu halijaziba kiasi kwamba nisiweze kuwasikia. Kwa hiyo lakini dhambi mlizozitenda ndizo zimenitenga mbali nanyi. Kwa hiyo unapoomba ukiwa katika hali ya dhambi, Mungu hawezi kukusikia kwa sababu dhambi inakutenga mbali na Mungu. Kwa hiyo unaweza ukawa unaomba unaomba na kadhalika, lakini bado una dhambi. Kwa hiyo unapoomba toba ukaenda mbele za Mungu, maombi yako yanasikiwa. Maana Mithali 15:29 nasema Bwana yu mbali na wasio haki, lakini yeye huisikiliza sala mwenye haki. Kwa Mungu atubariki sana, tukaendelee kujitakasa, tukafanya toba pale ambapo tunamkosea Mungu, tukaungame dhambi zetu, na ndipo ambapo sala zetu zitaweza kukubalika, kwa sababu Yakobo 5:16b inasema sala mwenye haki ina nguvu nayo hutenda mengi. Kwa tukiomba tukiwa katika hali ya usafi, Mungu anatusikia. Unaweza ukaomba kwa ajili yako, Mungu akakusikia. Unaomba pia kwa ajili ya ndugu zako, Mungu akakusikia, kwa sababu unapojisafisha, unapojitakasa, unapata kibali mbele za kusimama, unapata kibali cha kusimama mbele za Mungu, na hatimaye Mungu anaweza kukusikiliza. Hatimaye kila kitu utakachomuuliza ataweza kukusikia. Tumsifu Yesu Kristu. Mungu abariki sana.